Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, of course. Bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Septemba 13 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukusogezea yale yote ambayo ameweza kupewa kipaumbele na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Wamachinga, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Raia Mwema, gazeti la Spoti Extra, pasipo kusahau gazeti la Uelekeo, sambamba kabisa na hili gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwanaspoti, wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo Septemba 13. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, sio mwingine ni Willy Essomba Onana, na habari hii inasema Brazil amaliza kazi ya Dynamos, Brazil amaliza kazi ya Dynamos akwepa ya mwaka 2021 kufunga kila kitu huko Zambia. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kumradhi, tunarudia hii taarifa tena. Brazil amaliza kazi ya Dynamos, akwepa ya mwaka 2021, afunguka kila kitu kilivyo katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Gamondi awafanyia umafia Waarabu, Gamondi awafanyia umafia Waarabu, Niyonzima awapa siri nzito za kuweza kushinda katika uwanja wa Pele Rwanda. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaonyesha mechi ijao ambako Simba watashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Power Dynamos. Hii ni michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ambako Simba atakaribishwa kule Zambia dhidi ya Power Dynamos, huku Yanga Afrika yeye atakipiga dhidi ya El Merreikh akikaribishwa katika uwanja wa Pele pale nchini Rwanda kukipiga kwenye michuano hiyo hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Kunako ukurasa 6, ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Ihefu yatakiwa kuweza kujipanga haswa, huku tumefuzu lakini hatuna raha. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika ngome ya vitisho Zanzibar, ngome ya vitisho Zanzibar, huku chuma kimerudi. Huyu ni kocha wa Man City Pep Guardiola mara baada ya kuweza kufanyia upasuaji wa mgongo, sasa rasmi ameweza kurejea kwenye pichi kuweza kukinoa kikosi hiki cha Manchester City. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa zikionyesha wachezaji, lakini pia hawa ni mashabiki wa Simba na Yanga. Pembeni yupo naibu waziri wa habari za michezo na utamaduni, na mzungumzia Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, na habari hii inasema Simba Yanga zapewa maagizo mazito CAF. Simba Yanga zapewa maagizo mazito CAF. Serikali yatoa onyo kali ikikemea hujuma katika kuweza kupata umoja kwenye hiyo michuano ya Simba na Yanga katika kimataifa, huku Robertinho atamba kuweza kuwapa dawa Power Dynamos. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi awatisha El Merreikh huko Sudani, huku wakitarajia kuweza kuondoka hapo kesho, na Simba Sport Club nao wakitarajia kuweza kuondoka hapo kesho, lakini mashabiki kuweza kuondoka jioni leo. Nazungumzia majira ya saa 12 za jioni ndiko ambako wanatarajia kuweza kukwea pipa kwenda huko nchini Zambia na wengine kwenda nchini Rwanda kuweza kukipiga dhidi ya El Merreikh na Power Dynamos. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika Koplo atajwa kocha Jerumani katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi hiki cha Young Africa. Namuona hapa Stephane Aziz Ki na habari hii inasema Azizi Ki kujiunga na Young Africa nchini Rwanda. Azizi Ki kujiunga na Young Africa huku nchini Rwanda, na Sunderland aingia mkataba na shilingi bilioni 3 na TFF jezi za Taifa Stars, huku kikosi kizima cha Simba kwenda kukabiliana na Power Dynamos katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club wakiwa katika uwanja mazoezi wakiweka mili yao sawa. Namuona hapa Mzamiru Yassin kiungo punda, yupo Israel Patrick Mwenda, yupo Jean Baleke, yupo Muhammad Hussein, John Rafa Riboko, Fabrice Ngoma, pasipo kumsahau Clatous Chota Chama. Na habari hii inasema Simba kuondoka na kikosi kizima kuweza kuikabili Power Dynamos, huku Manchester United hawana nia ya kuweza kumsajili Anwar El Ghazi, huku kuiona Yanga huko Rwanda ni 13,000 kiingilio cha kuweza kuiona Yanga Afrika katika uwanja wa huko Rwanda, huku Yanga Afrika mguu sawa mguu pande huko katika uwanja wa Pele nchini Rwanda ambako wanategemea kuweza kuondoka hapo kesho kwenda kucheza mchezo dhidi ya El Merreikh nchini Sudani katika ukurasa 7, ukurasa 9 na ukurasa 14 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni yupo rais wa TFF, lakini pia pembeni yupo mwekezaji huyu kutokea pale Sunderland ambaye amekwisha kuingia ubia wa kuweza kuzalisha jezi za timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kwa miaka 5. Na habari hii inasema Katoto atinga robo finali, Katoto atinga robo finali, huku Costa FBZ zabanwa kukuza uchumi. Na mwana FA awapa neno Simba na Yanga katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kingwendu aishi wasaini kuacha starehe za kijinga. Kingwendu asihi wasanii kuweza kuacha starehe za kijinga, huku serikali ya sifu TFF udhamini wa jezi katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku ile. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Max Nzengeli, lakini yupo sambamba na Yao Yao beki wa kazi kutokea pale Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inasema Gamondi kwa Yanga hii Al Merrikh anakufa tu Rwanda. Gamondi afunguka kwa Yanga hii El Merreikh anakufa pale Rwanda, asema hakuna pressure, wachezaji wameiva. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika Simba Sport Club kumrudisha Klamu Ivory Coast. Simba Sport Club kumrudisha Klamu Ivory Coast katika ukurasa 7, ukurasa 9 na ukurasa 21 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando Gazeti la Majira mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari. Kuna habari picha hapa ikimuonesha yupo Clatous Chota Chama, lakini pia kwa mbali yupo Jean Baleke. Hawa ni wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema Simba kuwafuata wa Zambia kimataifa, Simba kuwafuata wa Zambia kimataifa kimafia, katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwana Jamvi la Sport linaandika tuzo hii hakustahili kuweza kuchukua Nzengeli, tuzo hii hakustahili kuweza kuchukua Nzengeli, linaandika gazeti la Jamvi la Habari. Huku Gamondi sina pressure na Al Merrikh, kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika funguka kwamba kutokana na kikosi chake hana pressure na hawa wa Al Merrikh. Ni maneno ya kocha Miguel Gamondi, raia wa Argentina ambaye anakinoa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Diamond bado ni darasa kwa wasanii, katika ukurasa 7 gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club wakiwa katika uwanja wa mazoezi wakiendelea kupiga tizi la maana kuweza kuwavaa Zambia Power Dynamos, na habari hii inasema Simba Yanga mguu sawa Afrika, Simba Yanga mguu sawa Afrika, Simba kuweza kukipiga dhidi ya Power Dynamos ya kule nchini Zambia, huku Dar es Salaam Yanga Afrika kukipiga dhidi ya timu ya Al Merrikh kutokea pale nchini Sudan, mchezo ambao utapigwa pale nchini Rwanda. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Ndumbaro atoa maagizo mazito, huku Levy Mwanawasa uwanja utakaochezwa mchezo kati ya Dynamos na Simba Sport Club. Levy Mwanawasa ni uwanja ambao utachezeka mchezo kati ya Power Dynamos na Simba Sport Club pale nchini Zambia. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema tume huru yaiva serikali ya banwa, tume huru yaiva serikali ya banwa, mswada mitatu ya kuweza kufumua sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa na ule wa tume huru ya kuweza kutua bungeni. Wadau wataka ni iwekwe wazi ijadiliwe kwanza. Chadema wajifungia kuweza kujadili. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jarida la siasa, jini la demokrasia linavyomsumbua Rais Samia, jini la demokrasia linavyomsumbua Rais Samia, na mkataba wa kuweza kumaliza migogoro ya ardhi wa shilingi bilioni 375 bilioni kuweza kutumika. Katika ukurasa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NECTA ya onya udanganyifu katika mitihani ya darasa la 7, ukurasa 23, ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jinsi ajali ya mwendokasi ilivyoua dereva wa bodaboda, abiria wawili walivyonusurika kifo, katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kile kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mama mjamzito, lakini pia yupo Waziri Ummy Mwalimu, na habari hii inasema wajawazito hawana hatari vifo vya uzazi, wajawazito hawa hatari ya vifo vya uzazi, madaktari bingwa wabainisha mizizi ya tatizo. Habari inaendelea katika ukurasa 8 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe linaandika udanganyifu wa mitihani, NECTA ya onye jela miaka 20, yatoa namba ya kuweza kuripoti katika ukurasa pili wa gazeti La Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chadema yaibua hoja nne msimamo wa Samia katika katiba mpya. Simba ya Yanga zapewa maagizo na Kafu. Simba Yanga zapewa maagizo mazito na Kafu katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. 943 ni idadi ya vifo kwa uzazi watokanao na ujauzito ambako mwaka 2023 mikoa yenye hatari zaidi ipo Kilimanjaro, Mtwara pamoja na Njombe ndizo ambazo hatari hizo zipo katika hiyo mikoa. Ten Hag kuamua hatima ya Sancho, huku Rais Samia ateuliwa bodi ya mabadiliko ya tabia ya nchi duniani. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia ateuliwa mjumbe wa CGAC. Rais Samia ateuliwa mjumbe wa GCAA. Ni bodi ya ushauri wa kituo cha dunia uhimilivu wa mabadiliko ya tabia ya nchi. Heshima hiyo ni utambuzi wa viongozi mahiri wa Rais Samia katika jitihada za kuweza kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Tanzania kuwa miongoni mwa nchi za kwanza kuweza kunufaika na mpango wa miaka 3 unaoratibiwa na kituo hicho. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wazazi wamiliki kumbi za starehe lawama ajira za watoto. La wazazi wamiliki kumbi za starehe lawani ajira za watoto, huku miongozo minne elimu maalum jumuishi zazinduliwa na katibu mkuu wa uchaguzi Profesa Jakaya akabidhi ofisi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watahiniwa milioni 1.5 kuanza mtihani wa darasa la saba leo hii huku Profesa Mkenda aonya udanganyifu. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mhandisi Mkinga atoa uelekeo utekelezaji wa miradi 2023/24 TARURA Dar es Salaam. Mhandisi Mkinga atoa utekelezaji wa miradi wa mwaka 2023/24 TARURA Dar es Salaam. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Machinga sauti ya Manyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wanafunzi wa darasa la saba ambako leo hii wanaanza mitihani, na habari hii inasema darasa la saba kuanza mitihani leo. Waziri Mkenda aonya wizi na udanganyifu wa mtihani, huku jumla watahiniwa milioni 1.3 wanatarajia kuweza kufanya mitihani hiyo. Katika ukurasa 3, ukurasa 4 na ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yazindua miongozo minne ya elimu jumuishi. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shehena ya bandari ya Mtwara ya paa, shehena ya bandari ya Mtwara ya paa, huku Rais Dr. Samia ateuliwa kuwa mjumbe wa GSA, huku mhandisi Mkinga atekeleza maagizo ya Mchengerwa, awasilisha taarifa za mpango na bajeti kwa mwaka 2023/24 katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba na mjumbe kutokea bodi ya mazingira duniani, na habari hii inasema serikali yatoa onyo mitihani ya darasa la saba ni wale ambao wanajihusisha na vitendo vya udanganyifu. Wanafunzi milioni 1.3 kuweza kuanza safari ya kuamua maisha yao leo na kesho. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia aungwa mkono kuhusu umuhimu wa amani. Ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku Rais Samia ateuliwa mjumbe wa bodi ya kimataifa duniani. Watoto chini ya miaka 18 marufuku kwenda harusini na kumbi za starehe. Marekani iko tayari kuweka vikwazo vipya kuhusu usambazaji wa silaha. Kijana adaiwa kufia mikononi mwa polisi na jela maisha kwa kuweza kulawiti wanafunzi huku miongozo ya ufundishaji watoto wenye mahitaji yazinduliwa katika ukurasa tatu wa gazeti hili. Ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya wanafunzi ambao wanategemea kuweza kuanza mtihani leo hii, wanafunzi wa darasa la saba. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inasema marekebisho sheria ya vyama vya siasa yaja, serikali yafanyia kazi mapendekezo ya kikosi cha kazi cha demokrasia, huku baraza la vyama kupewa fedha, wadau watoa ushauri. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wafaransa kuendesha bandari ya Malindi, huku maliasili yajipanga asali nyuki vilete tija, na Tanzania yataka sekta ya ardhi kuza uchumi Afrika, na Samia tambulika kimataifa umahiri katika mabadiliko ya tabia ya nchi, na milioni 1.3 kutathminiwa na darasa la saba ukihujumu mitihani jela miaka 20, huku serikali kudhibiti elimu lishe mitandaoni. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watu 3,000 wafa, 10,000 wapotea kwa mafuriko Libya, huku Biteko taka haraka sera ya ufuatiliaji wa tathmini. Katika ukurasa tatu wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima kunako siku ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Ridhiwani Kikwete, na habari hii inasema Ridhiwani Kikwete awatumbua taratibu wa TASAF Musoma, huku heshima kubwa Rais Samia ateuliwa mjumbe wa bodi ya ushauri kituo cha dunia uhimilivu wa mabadiliko ya tabia ya nchi. Hatua hiyo imetokana na kuweza kutambua uongozi wake mahiri, jitihada za kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NECTA ya onya udanganyifu kufanya ufuatiliaji kubaini viashiria katika mitihani wa darasa la saba utakaofanyika leo hii. Endapo utapatikana basi jela miaka 20. Pendekezo NEC kusimamia uchaguzi wa mwaka 2024 katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. CCM yajipanga kushinda Mbarali, huku serikali yataja sababu za kuweza kutoa mikopo ngazi za stashahada. Katika ukurasa nne wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yafichua ubora sheria za ardhi nchini. Katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukilekakano gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mageuzi makubwa Oktoba, mageuzi makubwa Oktoba, miswada mitatu muhimu kuhusu sheria ya uchaguzi, tume ya uchaguzi na sheria ya msajili wa vyama kuwasili bungeni. Dr. Samia athibitisha kuwa dunia ni yeye mwana mageuzi kindakindaki. Wapinzani wafurahi, wataka miswada mingine. Katibu mkuu wa ofisi ya wizara ya uwekezaji aweka wazi hatua za serikali inavyotekeleza mapendekezo ya kikosi kazi, maoni ya wadau na demokrasia nchini. Katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TFS yaing'arisha Tanzania katika ukurasa sita wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Biteko awapa maagizo watendaji serikalini, huku Rais Dr. Mwinyi ziarani Cuba akimwakilisha Dr. Samia. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Waziri Mkenda aonye wizi na udanganyifu wa mitihani ya darasa la saba. Katika ukurasa nne wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni kukumbusha wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza.
Neno subscribe na kubonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa, na nikukumbushe hii ni Sanga TV na huu ndio mwisho wa dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ulikuwa nami Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutokea hapa katika channel yako pendwa ya Sanga TV. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii tukitumia jina la Sanga TV. Asante na tukutane muda na wakati mwingine kama huu katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Endelea kuwa pamoja na kuweza kutazama vipindi vinavyoendelea katika channel hii. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.